Okay, hayawi hayawi sasa yamekuwa yapo wasichana wang'ara 10 bora matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2021. Hivyo katika wanafunzi waliofaulu kidato cha 4 wasichana 8 wameshikilia nafasi za 10 bora, huku wavulana wakiwa wawili kutoka orodha ya waliofanya vizuri kitaifa. Pia nafasi ya kwanza hadi ya 7 zimeshikiliwa na wasichana, hivyo nafasi ya 4 na 9 zimeshikwa na wavulana, nafasi ya 10 imefungwa na msichana. Hivyo leo tutaenda kuangalia 10 bora, 10 bora tukianza na huyu Tanzania 1. Huyu ni Tanzania. Huyu ndiye msichana mwanafunzi bora kitaifa Tanzania 1 katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4. Huyo anaitwa Consolata Prosper. Huyo Consolata Prosper Lubuva kutoka shule ya sekondari ya St Francis Girls ya jijini Mbeya. Ni Tanzania 1 Consolata Prosper Lubuva kutoka shule ya sekondari ya St Francis Girls ya kule jijini Mbeya. Bila kusahau shule ya serikali nayo yaingia 10 bora. Hiyo ni shule moja ya serikali yaingia 10 bora. Hiyo ni Nzumbe Sekondari iliyopo wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Imekuwa shule pekee ya serikali iliyoingia 10 bora katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2021. Hivyo Nzumbe imeshika nafasi ya 10 huku nafasi 9 za awali zikishikwa na shule binafsi. Nafasi 9 zenyewe zikishikwa na shule binafsi. Hivyo katika ile 10 bora, hiyo top 10, katika 10 bora tumeweza kuangalia tukianza na shule na jina 10 bora. Huyu aliyoshika nafasi ya kwanza kabisa huyo ni Consolata Prosper Lubuva ambaye ametokea shule ya St Francis Girls ya kule mkoani Mbeya. Okay, huyo ni Consolata Prosper Lubuva wa St Francis Girls ya kule jijini Mbeya. Pili anakuja kushika huyu anaitwa Butoi Ernest Nkangaza, huyu ametokea St Francis Girls ya kule Mbeya. Tatu, nafasi ya tatu imeshikwa na huyu anaitwa Wilhelmina Steven Mujarifu, huyu naye ametokea St Francis Girls ya Mbeya. Pia nafasi ya 4 imeshikwa na huyu anaitwa Glory John Mbele, huyu ametokea St Francis Girls nayo ya kule kule jijini Mbeya. Hapa tukienda nafasi ya 5, huyo ni Mary George Ngoso, naye ametokea St Francis Girls ya kule Mbeya. Nafasi ya 6 imeshikwa na huyo anaitwa Hori Beda Rimo, huyo ametokea Bright Future Girls ya kule jijini Dar es Salaam. Okay, nafasi ya 7 ikishikwa na anaitwa Brandina Karen Chiwawa, naye ametokea shule ya St Francis Girls ya kule jijini Mbeya. Nafasi ya 8 imeshikwa na Imamu Suleimani Mogaeka, naye ametokea shule ya Fedha Boys ya kule jijini Dar es Salaam. Nafasi ya 9 imeshikwa na Mfaume Hamisi Madiri ambaye ametokea shule ya Ilbol ya kule Arusha. Okay, nafasi ya 10 kabisa katika 10 bora, huyu anaitwa Clara Straton Asenga, huyu ametokea naye St Francis Girls ya kule jijini Mbeya. Okay, hapo katika matokeo hayo ya ufaulu top 10 hiyo ya wale waliweza kufaulu kidato cha hivyo. Katika ufaulu, katika wanafunzi waliofaulu kidato cha 4, wasichana 8 tu ndio wameshikilia nafasi za 10 bora, huku wavulana wakiwa ni wawili tu katika orodha yaliyofanya vizuri kitaifa. Hivyo nafasi ya kwanza hadi ya 7 zimeshikiliwa na wasichana, nafasi 8 ya 8 na ya 9 zimeshikwa na wavulana, na nafasi ya 10 imefungwa na msichana. Msichana ameweza kufunga kwenye 10 bora. Kwa hiyo tumeweza kuangalia hapa nafasi ya kwanza mpaka ya 7, hiyo ni wasichana, na nafasi ya 8 mpaka ya 9 hiyo imeshikiliwa na wavulana wawili, na nafasi ya 10 iliyofunga mkoba ameweza kufunga ukurasa, huyo naye ni msichana.
Hivyo kwa matokeo hayo yameweza kufanya ufaulu wa mitihani ya taifa wazidi kupaa. Tumeweza kuangalia shule 10 bora kitaifa ya kidato cha 4, ambacho hizo shule bora za 10 bora hiyo top 10 katika upande wa shule kitaifa kidato cha 4 ambazo zimeweza kufanya vizuri kabisa hapa ni ikiwepo hiyo shule ya Kemebos ya Kagera, hiyo ni Kemebos ya Kagera. Kuna St Francis Girls ya Mbeya. Katika 10 bora St Francis Girls imekuwa nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ikishikwa na Kemebos hiyo ya Kagera. Pia nafasi ya tatu hiyo ni Waja Boys ya Geita, hiyo ni Waja Boys ya Geita. Nafasi ya nne ikishikwa na Bright Future Girls hiyo ya Dar es Salaam. Hivyo nafasi ya tano ikiweza kushikiliwa na Bethel Subs Girls ya kule Iringa. Pia nafasi ya sita ikishikiwa na shule hiyo ya Maua Seminari ya Kilimanjaro. Maua Seminari ya Kilimanjaro. Pia nafasi ya saba ikishikwa na Feza Boys ya kule jijini Dar es Salaam. Pia nafasi ya nane ikishikwa na Precious Blood hiyo ya kule Pwani. Okay, nafasi ya tisa ikiweza kushikwa kabisa na Au Feza Girls ya kule jijini Dar es Salaam. Pia nafasi ya 10 ikishikwa na hii shule ya sekondari hiyo ya serikali, hiyo ni Mzumbe Boys ya kule Morogoro, na ndiyo shule ambayo ni pekee katika shule za serikali nchini Tanzania ya kuweza kuingia katika 10 bora, na yenyewe ikiwa imeshikilia mkia. Hiyo ni Mzumbe Boys ya kule jijini Morogoro. Hizo ni katika zile shule 10 bora kitaifa katika kidato cha 4. Hivyo shule zingine zote nafasi ya kwanza mpaka ya 9 zikishikiliwa na shule za binafsi, huku nafasi moja tu ikienda kwa Mzumbe Boys na ikiwa nafasi ya 10 ya kule Morogoro. Pia hapa tunaenda kuangalia wasichana waliopasua huko St Francis, wasichana waliopasua. Tukianza na shule ya St Francis ambayo ndio imeweza kuwa kinara kabisa, ambao ikiongozewa na huyo topu kabisa nguri, hiyo nafasi ya 10 wa kwanza kabisa ni Consolata Libuva, huyo kule St Francis. Pia kuna huyu Butoi Nkangaza, pia nafasi ya tatu ikienda kwa yule anaitwa Wilhelmina Mujarifu. Okay, na kunapo nafasi ya 4 ikienda kwa Gloria Mbele, Gloria Mbele naye akitokea kule kule St Francis, na huyu ni Mary Ngoso naye akitokea kule St Francis. Pia inaenda kwa Blandina Chiwawa naye akitokea kule St Francis. Okay, pia kuna Clara Asenga naye akitokea kule St Francis. Pia nafasi ya 8 ikienda kule kwenye wasichana waliopasua, tukienda kwenye shule ya Bright Future, huyo ni Hori Rimo, huyo ni Hori Rimo naye ameweza kushika nafasi ya 8. Kwa upande wa wavulana waliopasua, kwa upande wa wavulana waliopasua ni huyo ni, tukienda kule kwenye shule ya Feza, Feza Boys, huyo ni Imamu Mogaeka, huyo ni Imamu Mogaeka. Okay, pia tukienda kule upande wa wavulana waliopasua, tunaenda kule kwenye shule ya Ilbol ya kule Arusha, huyo anaitwa Mfaume Madiri, huyo ni Mfaume Madiri naye ametokea kule shule ya Ilbol kule Arusha. Okay, kwa hiyo wavulana wawili waliochana na wasichana wako 8. Bila kusahau darasa la 4, darasa la 4 nalo wanafunzi 10 bora kitaifa. Darasa la 4 wanafunzi bora kitaifa, nafasi ya kwanza kabisa huyu ni Joel Leonard. Okay, nafasi ya pili ikishikwa na Falima Mwenula, hiyo darasa la 4. Au nafasi ya tatu ikishikwa na Good Luck Gamba Chala. Okay, hiyo ni Good Luck Gamba Chala. Pia nafasi nyingine hiyo ya 4 ikishikwa na Jonathan Maziku, huyo ni Jonathan Maziku. Nafasi ya 5 ikishikwa na Christopher Kileo. Okay, huyo ni Christopher Kileo. Nafasi ya 6 kabisa kidato cha 4 darasa la 4, huyo ni Joyce Ndonde. Joyce Ndonde. Pia nafasi ya 7 ikishikwa na Samira Mnaili. Okay, huyo ni Samira Mnali. Okay, Samira Mnali akiweza kushika hiyo nafasi ya 7. Nafasi ya 8 kwa upande wa kidato cha 4 darasa la 4, huyo ni Bakrisi Majowe. Okay, nafasi ya 9 ikishikwa na Karin Sla. Okay, huku nafasi ya 10 ikishikwa na Dorini Sanare. Dorini Sanare ameweza kushika nafasi ya 10 katika darasa la 4 wanafunzi bora kitaifa. Okay, hivyo hayo ndiyo matokeo ambayo tumeweza kuyapata hapa Ngosha TV kuwaleteni nyinyi mezani kuhusu ufaulu wa mitihani ya taifa wazidi kupaa.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.